Kwa upande mwingine kinatoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya malezi ya watoto wetu. Kipindi hiki lengo hasa na madhumuni kuwagusa wazazi, walezi, ni namna gani hasa wataweza kulea familia zao katika mwenendo mzuri kabisa, ili na wao kuandaa familia zije kuwa familia zilizo bora kabisa. Kipindi hiki ninakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo ninakuwa na mgeni ama wageni, na sehemu ya pili ni ya ubeleko. Ninayekuletea kipindi hiki langu jina ni Khadija Abu Chachi yake, ni mdau mtetezi wa haki za watoto na malezi ya watoto. Karibu sana katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Tumerudi tena watazamaji wetu wa Island TV, kama nilivyosema awali kwamba ndani ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana nakuwa na mgeni ama wageni, lakini kwa siku ya leo tumebahatika sana kutembelewa na wageni ndani ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Basi niwakaribishe sana wageni wetu hawa. Wageni wetu hawa, kulia kwangu naye hapa mama na upande wa kushoto naye mwanamama. Hawa ni wageni waliotokea katika kituo cha SOS, kituo cha kulelea watoto. Karibuni sana wageni wetu ndani ya kipindi chetu hiki cha Tumfinyange Mwana. Karibuni.
Asante.
Naam, karibu jitambulishe.
Mie kwa majina naitwa Mayasa Mohamed, ni mama katika kijiji cha SOS Zanzibar.
Naam. Naam, karibu.
Asante mtangazaji.
Naam.
Kwa majina naitwa Maida Musa, ni mama katika kijiji cha SOS.
Sawa kabisa. Mmejitambulisha nyinyi ni kina mama wa kituo cha SOS ama kijiji cha SOS. Karibuni sana kina mama.
Asante.
Haya. Naomba tuanze mazungumzo yetu haya, na natumai kabisa tutaweza kushirikiana vizuri kuweza kujua jamii nayo kitu gani kinafanyika, mambo gani yanatendeka katika vituo hivi vya kulelea watoto vya SOS. Watoto wa SOS ni watoto wa aina gani?
Watoto wa SOS ni watoto kama watoto wengine wowote popote walipo. Ni watoto ambao wanastahili yale yote ambayo wanastahili watoto wanaolelewa na wazazi wao halisia.
Sawa
Kwa hiyo hakuna tofauti ya mtoto wa SOS na mtoto ambaye si wa SOS. Wote ni watoto na wote wana haki sawa na wanastahili mambo yote ya aina moja.
sawa. Kwa hiyo watoto wa SOS wanapewa haki sawa kabisa na watoto ambao wanalelewa ndani ya majumba ya wazazi wao.
Kabisa.
Sawa kabisa. Haya, watoto wa SOS umesema hawana tofauti yoyote. Ninyi kama wazazi wa SOS pale, mnahakikisha vipi kwamba watoto wa SOS mnaowalea mnawapa haki sawa kabisa ili na wao wajihisi kama wako na wazazi wao kabisa? Ni haki gani za msingi ambazo mnawapatia watoto wa?
Asante mtangazaji. Niongezee kidogo, watoto wa SOS ni wale watoto waliokosa wazazi wakakosa na malezi, au wamo katika hatari ya kukosa malezi.
Naam. Sawa sawa.
Swali lako la pili lasema ni haki gani tunazopatia?
Naam. Yes.
Haki za mtoto ni kama zilivyo kawaida kwa watoto wote. Haki ya mtoto, ana haki ya malezi, ana haki kwanza ya kupewa upendo, especially mtoto huyu kakosa wazazi wake, kakosa na malezi.
Sawa sawa.
Kituo hasa kazi yake hiyo kuwapa upendo, kuwapa malezi na kuwafanya wale watoto elimu, malazi, chakula, zile haki zote za mtoto zinazohitajika.
Elimu, chakula.
Hiyo ndo kazi ya SOS.
Kwa hiyo ni watoto ambao wanalelewa katika haki zote za msingi ambazo hata watoto wengine ambao wanalelewa na wazazi wao kabisa wanazipata.
Kabisa.
Sawa kabisa. Hivi
Au pengine kuna na ziada kabisa wanazipata.
ndio. Sasa hebu tuambie kuna njia gani nyinyi kama walezi wa pale na wazazi? Sasa nyinyi ni wazazi kabisa ambao mnawalea kabisa katika misingi mizuri na wao wajihisi kwamba na wao hawa ni wazazi wetu. Mnapokea watoto wa stage zote, eh? Ndio, watoto wachanga.
Hata kama ni wa siku moja tu.
Aha, kwa hiyo mnapokea watoto wachanga mpaka umri gani? Maana hebu tuelezee kidogo.
Watoto tunapokea kutoka 0 mpaka miaka 23.
Ndio. Mpaka miaka 23 mtoto anakuwa analelewa pale.
Analelewa, lakini tukitaka sasa ni kutoka 0 mpaka limiti yake ni miaka 6 anapokuja mdogo. Ile yani akikua ile makuzi yake aendelea kuwa mpaka kufikia kwenye miaka 23. Kuna process zinazofanyika au kuna utaratibu ule ulio wa shirika wa kuweza kwenda labda kuunganisha na familia yake baada ya kusoma, kumaliza masomo.
Sasa kwa kuchangia hapo, mtoto anapofika umri wa miaka 18 pale SOS inamuunganisha na familia yake, lakini bado SOS inakuwa ina dhamana yule mtoto kuhakikisha mahitaji yake yote ya msingi ikiwemo elimu, afya na mengineyo yote anahakikisha kuwa anayapata ili kusudi kumwendeleza mustakabali wake mzima wa maisha yake ili mpaka aweze kujikimu.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Kutokana na maelezo yako, ina maana kwamba hata watoto ambao wana wazazi wao majumbani, ikiwa wamekosa yale malezi, kwa mfano mzazi ameondoka, mtoto ameondokewa na mzazi wake mmoja, tuseme baba au mama, mzazi mmoja, inawezekana kwamba aje kulelewa katika kituo cha
Inawezekana kwa sababu mtoto pengine alelewa na bibi ana miaka 60, bibi hana uwezo, hana tena nguvu za kutafuta yale mahitaji yake lazima mtoto. Kwa hiyo mtoto kama au labda yule mama naye lakini ni mgonjwa wa akili, ana matatizo ya akili, ni mlemavu, labda hawezi
ndio hawezi kumlea vizuri.
kumpatia zile haki zake za msingi. Kwa hiyo mtoto huyo ana fursa ya kuja SOS.
Kwa hiyo mtoto ambaye anakuja kulelewa katika kituo cha SOS, maanake anakuwa kuna vigezo fulani ambavyo huyu sasa inabidi achukuliwe na alelewe katika kituo.
Tuna vigezo.
Yes, kwa sababu nimeweza kuona watoto ni wengi sana saa nyingine mitaani au wapo katika jamii.
Ndio.
Unajua jamii wapo watoto kuondokewa ni kitu cha kawaida, ambapo mtoto anabaki anakuwa hana mama au saa nyingine hana baba. Inatokea hali kama hiyo saa nyingine.
Ndio.
Lakini sasa saa nyingine nayo jamii inahisi wacha tuwapeleke katika vituo vyao, vitu kama hivyo.
Tuna vigezo maalum, hasa kigezo cha kwanza ni mtoto aliokosa mama. Yeye kakosa mama, mama yake kafariki, huyo priority yake ya kwanza. Alafu utakuja na hao wengine waliokosa malezi au wanaolelewa na mabibi, yani kitu kama hivyo. Kuna vigezo maalum, bila vigezo huwezi kuja SOS.
Sawa kabisa. Ni vizuri kwa sababu kila sehemu, kila taasisi inakuwa na taratibu yake. Sawa sawa kabisa. Haya, tukiendelea mbele na mjadala wetu huu tunao hapa kwa ajili ya kumfinyanga mwana, kumlea mtoto, kuzungumza ni namna gani tutaweza kuwalea watoto wetu katika mazingira mazuri, waje kuwa kizazi kizuri, taifa bora kabisa. Mlipuko wa corona ulishatokea na sasa hivi uko katika hatua nyingine na stage nyingine, lakini alhamdulillah angalau kidogo sasa hivi umepungua pungua. Vipi nyinyi kama wazazi na walezi mnawapa elimu watoto kuhusiana na kujikinga na maradhi haya ya corona?
Naam, nashukuru kwamba elimu imepatikana, elimu ya kutosha, kwa sababu watoto wanajua korona ni nini na inapatikana kwa namna gani na namna gani unaweza kujilinda na kujikinga na korona.
Yeah. Ndio.
Maana mfano mzuri, kama utatoka sasa hivi ukaenda kijijini, ukitaka mtoto umsalimie, utaona hatakupa mkono, atakusalimia kwa hiki kisuguu.
Ndio.
Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba mtoto yule tayari amenufaika na ameelimika na amejua nini korona na namna gani ya kujikinga.
Sahihi. Sawa sawa kabisa.
Naomba niongeze hapo mtangazaji,
Naam.
walipata elimu ya kutosha kwa sababu kulikuwa na vipindi tunafanya nao, kuna madaktari walikuja kusomesha, kuna michezo wali ya kuonyesha vipi kujikinga, yani vitu kama hivyo vilipatikana.
Ndio.
Na yani ni vitu hivi shirika lilijikita, yani lilijipanga kusema kweli, na mpaka sasa hivi tunajipanga, kwa sababu pengine tulikuwa tuna package kubwa hata ya vile vifaa vitendea kazi.
Vifaa vitendea kazi.
Ukipita nadhani mpaka kufika tu kwenye mageti yetu kila pahali au kila kwenye milango, kama umeona kwenye milango yetu kuna zile vitu vya kupaka.
Ndiyo, kuna lazima ivae corona sanitizer. Takasa mikono.
Kwa hiyo watoto walipata elimu ya kutosha, na tunashukuru hakukutokezea hitilafu yote kwa kipindi chote mpaka sasa hivi.
Walipata elimu ya kutosha.
Kwa pia tulishukuru shirika kwa hilo.
Mbali ya corona, nadhani kuna maradhi saa nyingine ya mlipuko huwa yanatokea hapa na pale, labda kama vile maradhi ya kipindupindu. Vipi nayo elimu yake inafika sahihi kwa watoto?
Elimu inafika kwa sababu kazi yetu sisi ni kuelimisha na sisi tunaelimishwa.
Yeah.
Mimi sijawahi, na mwenzangu atachangia zaidi, hatujawahi kupata kesi kama hizo hata mara moja katika kijiji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndio wa kushukuriwa kwanza, alafu na shirika na sisi hatujawahi mama, kwa kweli.
Ndiyo, sawa sawa. Naam, sawa sawa. Ndiyo. Sawa, ni vizuri. Mbali ya kwamba kuwapa elimu hiyo kuhusiana na corona, watoto mnawalea katika mazingira mazuri kabisa, wanaishi kama mnavyosema, mnawapa upendo, mnawapa mafunzo kuhusiana na wajitambue wao ni nani. Kama ni wa kike, mnawafundisha labda kufua, kupika, kukuna nazi, na wa kiume nao mnawafundisha kama wao watoto wa kiume wanatakiwa wanaowasaidie wafanye, kwa sababu wale watoto wana kitu fulani ndani ya mioyo yao. Uendapo utawafanyia kakune nazi, kafue fulani, wanaweza kajisi labda siko nyumbani, sio kwetu, au mimi nalelewa.
Mnafanya njia gani au mnafanya mbinu gani na wao wajihisi kwamba mimi hapa nalelewa, niko nyumbani na wajibu wangu kufundishwa na mzazi? Mnawafokea au mnawakemea pale wanapobidi au mnachukua kama tekniki gani ili mradi tu na wao wasijisikie vibaya, lakini wapo katika malezi mazuri yenu?
Unajua, kwanza hatubagui baina ya mtoto mwanamke na mwanamume katika malezi. Wote wanastahili kulelewa sawa.
Sawa.
Na katika kazi vile vile hatukupanga tu kama hii afanye mwanamke, hii afanye mwanamume. Kwa hiyo watoto wote wanajumuika pamoja katika kufanya kazi zote za ndani ya nyumba, ikiwemo masuala ya usafi, ikiwemo masuala ya kufua, masuala ya kupika na masuala yote yanayohusiana usafi ndani ya nyumba, tunashirikiana nao watoto.
Sawa.
Sasa tunashirikiana nao ili wajue kwamba hili si la mtu mmoja peke yake. Sote tunastahiki, mwanamke anastahiki, mwanamume anastahiki, na mama pia ndio kiongozi, kwa sababu yeye ni kioo.
Ndio.
Kwa sababu mama unapofanya tayari na unamhamasisha mtoto afanye kile ambacho wewe unafanya.
Na mtoto.
Lakini kama utasema mama ukae tu muamrishe mtoto fanya hivi fanya hivi, tayari pale mtoto atahisi kwamba wewe unamnyanyasa. Lakini kama wewe ukifanya na yeye akifanya, anajua hichi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tayari anahamasika na yeye kufanya, anajua hii ni jumla ya maisha.
Ni kweli. Lolote la kuongezea?
Sina kwa sababu kaitosheleza, lakini ni jibu kwamba sisi mipango yetu ya kazi, sisi tunaanza kufanya kazi.
Naam. Sawa sawa.
Kumfunza mtoto umwambie, ukimwambia kama yeye tuanza sisi au tutafanya nao kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo kwetu sisi hakuna kazi, unaweza ukaja tu ukakuta mtoto akakupikia chapati shangazi
Sawa. Sawa. Nzuri, nzuri, sawa sawa.
Na ukashangaa kama chapati umekuwa na
wa kiume
Kweli.
mwanamume.
Kwa sababu nasema hiyo mengi kwa sababu ndani ya majumba yetu huko mtaani ama katika jamii yetu nyingine kuna madada wa kazi.
baadhi ya
Sawa, kuna madada wa kazi ambayo watoto wanaamka labda wameshafagiliwa, kusha nini, washapigwa pasi. Lakini hapo katika vituo vyenu ambavyo vya SOS ambao mnawapa malezi yaliyo mazuri na bora, na nafahamu itakuwa mnawalea katika misingi hiyo kwamba wanashiriki na wao wajitambue. Na mimi nadhani si kama naweza kusema natetea jamii ya huku, lakini nadhani watakuwa sharp zaidi, tofauti kidogo hata sawa hawana na sawa sawa kutokana na mazingira na ndio inavyotakiwa iwe namna hiyo.
madada hawana wao.
Haya, sasa tumetoka kwenye masuala ya malezi na masuala ya maradhi kidogo ya magonjwa. Kuna hili janga moto kabisa la udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto. Nyinyi kama walezi, wazazi, wale watoto wako chini ya jukumu lenu nyinyi kuhakikisha kwamba mnawalea mpaka pale wanapofikia katika stage ya kwamba wana akili zao, kama wenye kuolewa, wenye kuoa au wenye kuwa na maisha yao. Mnahakikisha vipi kwamba huyu kijana, binti ambaye mdogo, mkubwa, asipate na udhalilishaji kijinsia, asipate kabisa kama ni kubakwa au kushawishika katika hali yoyote? Mnahakikisha vipi kukabiliana nalo katika kituo chenu cha SOS?
Kwanza hawa watoto tunampa elimu ya kutosha. Na unajua jambo lolote unalotaka liendelevu, usiseme leo au usielimishe leo, leo ukasema kesho kanyamaza. Hii inakuwa kama ni tuseme kama ni daily bread. Yani kila siku, kila siku. Kwa hiyo jambo la kila siku utakapokuwa unalizungumzia mtoto linamkaa akilini. Kwa hiyo kama ikianza kutokezea tu ile ishara, basi tayari mtoto anaripoti.
Sawa sawa.
Kwetu sisi SOS kuna sera inayosema hivi: elimisha, zuia, linda.
Sawa. Elimisha, zuia na linda.
Kwa hiyo kwanza tunamwelimisha mtoto, halafu tunazuia kisitokezee kile kitu, halafu tumejikita kulinda.
Mtoto isitokee kabisa.
Naam, na si hiyo tu, kote hata nje, kwa sababu sisi tuna jamii, unaona.
Ndio,
Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu ya kutosha kabisa.
kuhakikisha kwamba hivi vitendo havitokei kabisa.
Kama alivyosema mwenzangu, yani kila siku hiyo ni business yetu.
Kwa hiyo mnapitia zile hatua za mzazi kuingilia kama kwa mtoto, kumkagua kwa watoto wadogo kama wale, mnafanya hatua kama hizo au kuwashawishi wa kuelezeni stori gani zimewagusa katika mazingira yao au
Unajua mtoto ukitaka awe muwazi kwako, kuwa naye karibu. Na mara nyingi mtoto anapokuja kwako, hata kama utakuwa una kazi gani ulionayo utakayokuwa ngumu kiasi gani, mtoto anapokuja kwako shindo, mama mama mama, usimtoe, msikilize, hata kama una mgeni, hata kama vyovyote vile. Sasa pale atakapokuja ukamchukua ukamsikiliza, basi wakati mwingine wowote hataona shida kuja kwako kuambia lolote atakalokuambia. Lakini sasa kama vile akija tu pale tayari umeharibu. Kwa hiyo wakati wote mtoto atakapokuja, hata kama una nini, basi msikilize mtoto, msikilize.
Sikilize na ujenge ule mazoea.
Ili kusudi pale mtoto atajua mimi nikienda kwa mama ananisikiliza.
Ananisikiliza sawa sawa, ndio urafiki na ukaribu.
Unaona?
Haya, na
Mtangazaji, sisi tunakaa na watoto wa rika zote. Kwa hiyo kuanzia huko chini tuna mpaka wimbo tunawafundisha. Hapa pangu don't touch, zile private part zake zote, sehemu zake za siri.
okay. Sasa
Hapa pangu don't touch, hapa pangu don't touch, hapa pangu. Yani mtu yoyote siugusa au usimwachie mtu hata mwezi kwa mwezi.
kwa hiyo ile nyimbo toka akiwa mdogo anaanza
Aisikia kila siku akija, nani kakutachi?
Kachi mtu
Hajanitachi, hajanitachi mtu hapa, hajanitachi, hajanitachi.
sawa,
Kwa hiyo kila siku ajua yule mdogo mpaka akuwa mpaka wale wakubwa ushakuwa na akili.
ndio sawa,
Tunasema hapa sasa hivi fulani akikukamata hapa, unajua kakudhalilisha, usikubali, njoo useme. Fulani akikukamata hapa, unajua kama huu ni udhalilishaji, usikubali, njoo useme. Kwa hiyo wako hivyo, tumewaandaa hivyo, saa yote mtu akakupa ripoti. Wakati mwingine hata hajamshika mwenzio, labda kamwelemea.
Ndio tayari imeshamwingia akilini.
Umeona eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo lazima tufanye hivyo, na ndio tunachokifanya.
Kwa hiyo mnajitahidi sana katika kituo chenu na kijiji chenu cha katika kusaidia kwamba kuhakikisha kwamba hichi kitu hakitokei, kwa sababu mnatumia kila rai, kila njia, kama hivyo kuwaimbisha. Hizo ni tekniki nzuri sana kwa wazazi.
Na tuna vitabu hasa tukiwahi tupate nafasi fursa kama hii siku nyingine, na tulikuwa tuna hamu tupate ili tuelimishe na wenzetu kwenye jamii, kwa sababu kwenye jamii bado kuna mambo yatendeka siku hadi siku mpaka hatundika vichwa.
Inshallah, inshallah. Jamii sasa. Ya
Tunavyo, tutakuja nacho, tutakiona tu.
Mm.
Ni kitabu kidogo, kitabu rafiki kabisa.
Ndio.
Mtoto hata wa darasa la pili labda anaweza kusoma, kwa sababu kitabu na kina na michoro.
Kuonyesha kwamba hili litoka hili tatizo hili sasa.
Ewa mtu akikufanyia hivi, sijui akikupiga au akudhalilisha, au ukienda njiani akikupa lift, kuna vitu vitatokea. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tulivyoviandaa, na huwa watoto wanapata kila baada ya muda tunawafresh na wao sisi
Sasa. Kwa hata kama watoto hawajui kusoma, lakini kupitia zile picha anajua.
picha wajua, aona picha.
Na kwa kujalizia hapo, si hivyo tu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kuna kipindi chingine tunawaalika wale watu wa madawati vile vile wanakuja, kwa hiyo wanakuja wanatoa elimu.
Waje kutoa elimu. Sawa kabisa. Kwa hiyo ipo kila njia kuhakikisha kwamba hawa watoto
Tuna vipindi vingi kwa sababu mpaka maofisi kina mashehe wakuja, ona watu wa Zafela au wakuja, kuna hawa maaskari polisi sasa hivi wanaotoa elimu ya udhalilishaji pia tunafanya nao kazi, tunafanya nao kazi.
ndio elimu. Kwa kweli hongereni sana, hongereni sana kwa sababu ni kitu kikubwa mnatumia katika kila hatua kuhakikisha kwamba hawa watoto wako salama, na pia kuhakikisha kwamba hata jamii ya nje ya kituo kile pia na wao wanapata elimu kama hiyo, kuwasaidia wasipate udhalilishaji na kuwapa malezi yaliyo bora kabisa.
Asante.
Hivi walezi nyinyi, wazazi wa kituo kile na kijiji kile cha SOS, hivi nadhani ni kazi rahisi kuwalea watoto wa sehemu ile na wao kujihisi kwamba haya malezi tunayapata ni malezi sahihi na bila kuharibikiwa. Ni kazi rahisi kwenu?
Si kazi rahisi, lakini kitu ambacho tunashukuru ni kwamba sisi binafsi, sisi kwa sisi tunafanya kazi kama timu. Tunafanya kazi kama timu, na isitoshe kila mama yeye mwenyewe anachukua jitihada zake binafsi kuwalea watoto, kwa sababu mtoto vyovyote utakavyokaa naye anakutizama unamchukuliaje. Unaona? Kwa hiyo mtoto kama ukimchukulia huyu mtoto, na kuna mambo ambayo unajua mtoto mle ndo kama waliofungika hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna siku utasema leo watoto wangu acha nitoke nao. Unaona? Mnatoka nao, kuna siku nyingine mnapanga mnakwenda zenu Forodhani, kuna siku nyingine mnakwenda Zalapaki, kuna siku nyingine mnakwenda sehemu tofauti tofauti. Sasa pale yani yule mtoto yani anajenga mapenzi na ukaribu sana kabisa kabisa.
Anasahau kabisa wao.
Asahau kabisa, yani asahau. Na mbali ya hivyo utakuta kama tukiwa nyumbani tunapata muda wa kucheza nao. Unaona, wakati mwingine hata wewe kama ni mama lakini unajiact kama mtoto. Unaona? Kwa hiyo pale tayari yani watoto wanakuwa kama unawamaliza kabisa kabisa, yani unawamaliza. Kwa hiyo mtoto unajenga naye urafiki.
Ndio.
Unajenga naye urafiki. Kwa hiyo hawi na shida akashindwa kukwambia, hawi na kitu anachokitamani akashindwa kukwambia.
Sawa.
Kwa hiyo mtajikuta mnapanga kwa pamoja, mnaamua kwa pamoja.
Kusema.
Mtu mwingine anaweza kaja kukwambia mtoto kuna jambo anataka, lakini pengine unahisi kama hili halitakuwa vyema kwake. Kwa hiyo unatumia mbinu, kweli hili unastahiki, lakini pengine si kwa muda huu. Kwa hiyo kwanza fanya hili kwa sasa hivi, shughulika na masomo, shughulika na hichi na hichi, haya mengine yatakuja baadaye.
Baadaye
Kwa hiyo mtakuta mnakubaliana na watoto.
yana sawa sawa. Kwa kweli ni hatua nzuri mnayofanya, mnajitahidi sana kwa kweli. Mungu atawajalia kila la kheri na kuwalipa inshallah.
Amina, niongezee mtangazaji,
Na sawa sawa.
kazi hii ni ngumu sana. Ugumu wake unakuja kwamba wakiwa wadogo hawajui, lakini wakiwa wakubwa wajua kama hawa si mama zetu.
Sasa unatakiwa utumie mbinu za ziada, upendo kupitiliza, yani ufute afili kama hapa ninapokaa na nakaa na nani na nini na, yani kuna vitu vya ziada lazima uviongeze pale ili upate nafsi ya yule mtoto ikujue.
Feel kwamba wao Sawa kabisa.
Kama alivyosema, mbali ya kwa sisi wenyewe, kuna siku hata kwa mfano kijiji kizima nadhani tutakuja kupalika, sio tunatoka sisi, tunatolewa kwa labda kwa mwaka labda mara mbili mara tatu, tunatoka matoto, tunakwenda made out, watoto watoka wakwenda mafora, unaona, na ambapo ni vitu hata kwenye familia, kuna familia inafanya fora, kuna familia inafanya fora, hakuna, lakini wanapata nafasi hizo, wanatoka wakwenda wafurahi, ili kuziba lile pengo la machungu na maumivu.
Yeah. Enjoy. Ah, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu kidogo, lakini Mungu atujalia na tekniki na elimu tunazopewa, mafikia mahali mafika kama alivyosema mwenzangu kwamba nafika mkolevu mmoja kwamba
Sawa. Sasa kuna swali limejizalisha hapo kidogo, niweze kusema kwamba inawaathiri kiasi fulani, kwa sababu wao mnawalea, mnawapa mapenzi, mnawapa upendo wa hali ya juu kabisa, lakini ndani ya nafsi zao kuna kitu, hapa si kwetu, hawa si wazazi wao.
ni kweli.
Itafika inawaathiri vipi? Maanake saa nyingine hakuna hali yoyote inatokea, labda mtoto kutoroka au mtoto kuhisi kwamba tena akatovuka adabu baada ya kujihisi kwamba hapa si sehemu ambayo mimi nimezaliwa au vipi.
Nitakupa mfano hai.
Inawaathiri kiasi gani?
Mimi na mtoto wangu mmoja, ilikuwa akikaa kama vile anasikia ndege inapita, baba huyo. Unaona? Sasa mimi nikaichukulia kwanza, nikaona, kisha ikatokeza na mara nyingine ikipita ndege, babangu huyo. Nikamwita. Nikamwambia, huna unachokosa. Mimi ndo mama yako, na sisi ndo baba yako.
Sawa sawa.
Huna chochote unachokihitaji ukakosa. Kwa hiyo nikakaa naye, nikazungumza naye, yani vile, yani mpaka yeye mwenyewe yule mtoto akaridhika, akatulizana. Kwa hiyo ile tabia ikaondoka, kwa sababu ile ilikuwa nahisi kama inamchanganya kidogo.
Ikaondoka. Sawa sawa. Yaani alikuwa anahisi kwamba mimi hapa nina mama, baba sina.
Si.
Kwa hiyo ndo mnaambia kwamba baba yako ni hii sehemu ambayo inakupa huduma na pendo na kila kitu.
Maana namwambia wewe usione wewe, hata huko nje ya SOS kuna wengine hawana baba hawana mama, lakini wanaishi. Kwa hiyo na wewe huna unachokikosa, alhamdulillah, unapata kila kile ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo tulizanisha nafsi yako, soma na uje ushike nafasi yako.
Kwa hiyo mnapata fursa saa nyingine na wao kuwaelimisha baina ya wao wanaolelewa pale na watoto wengine, mnawapa ile yani katika hali ya fulani kujihisi kwamba wao, yani ili mradi tu kwamba wapate kutulia na wao wajisikie.
Ndiyo.
Ndugu mtangazaji, niongezea hapo, tunawapa mifano hai hata kupitia sisi wa familia, kwa sababu sisi tuna familia, lakini mambo wanapata wao wako mwenyewe kwenye familia huwezi kupata hapati.
Na Ni kweli sasa.
Kwa hiyo namwambia sasa mtoto, fursa yako hii ya kuja hapa kukaa hapa. Kwa hiyo ni upendo fulani alokupa Mungu, kuanzia Mungu kabisa kakupenda wewe, kwa sababu wako wengine kakupenda Mwenyezi Mungu.
Ndio, nakwambia wewe una bahati.
Kwa hiyo lazima vizuri, ukae vizuri.
Hivi inatokea kijana toka kaanza kulelewa mpaka mnamuingiza harusi pale pale,
Bora sana
Ndio.
inatokea eh? Na kijana wa kiume ala, kwa hiyo mna wajukuu.
mwenzangu nishati ya harusi
Mimi nimeshafanya harusi tatu.
Sawa. Mashallah.
Wanawake wawili na mwanaume mmoja.
Sawa, kwa hiyo tayari una familia yako.
Tayari sasa hivi na wajukuu 6.
Mashallah. Kwa hiyo mnapata vijana waliooa nao, mnapata wakwe.
Asante. Kabisa.
Sawa sawa kabisa, lakini wao wenyewe inakuwa system yao ile ile, wanaendelea bado kuja pale labda kuchangia, kama wamepata kazi wanaendelea na wao kufanya kazi katika sehemu kama hiyo na wao.
wapo
Wanafanya kazi maeneo tofauti tofauti, huja pale wakakaa na ndugu zao wakawapa mawaidha, fanyeni hivi, maisha ni hivi.
Kwa sababu wao wanakuwa kama ni mfano kwa wale.
Ndio.
Sawa sawa kabisa. Haya, ndio.
wengine wapo, na sasa hivi wapo kazini, ukienda utawakuta kunao vijana wetu, watoto wetu bado wana ile mori ya kwenda kufanya pale wafanye wapo.
Kwa hiyo sasa, yani tuseme historia zao zilitokea na wao pale pale. Sawa. Haya, sasa mmenieleza mengi tu na yana manufaa mazuri kwa jamii. Tueleze sasa, mna wito gani kwa jamii na serikali kwa ujumla kuhusiana na watoto mayatima ama watoto ambao wamekosa malezi yaliyo bora katika jamii?
Wito wetu kwa serikali ni kwamba kwanza wavitizame hivi vituo kwa jicho la ziada, kwa Sababu kuna mambo ambayo sisi tunapata misaada, lakini na serikali nayo vile vile itizame SOS kuwa inahitaji vile vile baadhi ya misaada vile vile.
Sawa kabisa.
Maana tusisubiri tu misaada kutoka nje, lakini hata misaada ya ndani vile vile inahitajika.
Inahitajika. Sawa. Vipi kuhusiana na jamii, una wito gani kwa jamii?
Mimi nadhani kwa kutumia fursa hii, jamii kwanza, jamii ni watu na watu ndo sisi.
Naam.
Tutambue majukumu yetu kwa watoto. Tukitambua majukumu yetu kwa watoto, vituo vitakuwepo, lakini hata vituo vitakuwa havina mzigo, sababu kwa mfano sisi kituo chetu kina kiwango cha kuchukua, wakati nje kuna mayatima tele, ikifika kila hatuwezi kuchukua.
Ndio.
Wale nao wahitaji kupata huduma, wahitaji kulelewa, wahitaji wapate zile haki zao zote. Lakini ikiwa jamii bado itaendelea tu kujikita kusema aidha ni serikali au ni vituo kama SOS, tutakuwa bado hatujawatendea haki watoto, na watoto wanatakiwa watendewe haki zao, kwa sababu jamii unaweza kumkuta sasa hivi kadri tunavyosikiliza kwenye vyombo vya habari, labda shangazi kamdhulumu mtoto kafanya hivi, sijui baba kamnyanyasa, wimbi hili tulilonalo uzalishaji au mababa ndio hivyo. Wakati wewe baba ndio mtu wa mwanzo wa kusimama ukamsimamia mtoto akapata haki yake. Leo baba wewe ndio mtu wa mwanzo unaosimama ukamdhalilisha. Kweli je, jamii imefahamu au najua wajibu wake? Ni wajibu wa jamii, ni wajibu wake kutekeleza haya majukumu.
Sawa.
Serikali ikaongeza nguvu, vituo vikaongeza nguvu na vikatoa misaada. Hicho mimi nadhani bado jamii haijatambua, kwa sababu kama tumetambua kama jamii ni jukumu letu, uzalishaji umepungua, lakini sasa hivi ndio umeshamiri siku hadi siku, kiasi kwamba bado hatujajua tatizo.
Sawa kabisa. Sijajua bado tatizo.
Upande mmoja. Pili, tunarudi pale pale kwenye jamii. Kwa mfano, kila siku kadri tunapokwenda, visababishi ni kwamba watoto wamekosa malezi, aidha mama kaachiwa watoto, baba kakimbia, baba kaondoka, baba ndo anodhalilisha. Bado ni ile ile jamii tunajizidisha matatizo, kwa sababu kutazama talaka, wazazi tulioachiwa watoto, nikiwemo mie, labda tukiwemo na SOS wote. Kwa hiyo ni vitu bado vinaendelea na vinaendelea, na sijui tufanyeje ili vipungue kwa sasa, mtangazaji.
Vitakwisha kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu ndio tupo katika kutafuta namna gani vitaweza angalau hivi wimbi vipungue kwa asilimia. Sawa, maelezo ni mazuri. Kuna vituo vingi Zanzibar ama nje ya Zanzibar vinalea watoto. Mnawashauri nini na wao, kama vile mnavyofanya nyinyi huduma zenu, mambo yenu mazuri kabisa, na wao mnawapa ujumbe gani? Kwa sababu na wao wanaangalia sasa hivi baadhi ya vituo kwamba wanalea watoto, mnawashauri nini?
Tunawashauri kwamba vituo nao wapate mlolongo wa malezi kama vile ambavyo sisi tunafanya. Na kwa upande mwingine hatuachi mkono, kwa sababu kuna baadhi ya semina ambazo sisi tunafanya, tunawaalika watu wa vituo tofauti ili kusudi na wao wapate elimu, wapate ule mwangaza sisi tunafanya nini na tunapata elimu za namna gani na gani, ili kusudi tuweze kujikwamua katika haya malezi ya watoto.
Sawa kabisa. Kwa hiyo mnawapa ushauri na wao wapate mwenendo mzuri kama ni kwa sababu kuna baadhi ya vituo vya mayatima ama vya watoto wanaolelewa kama hao wenye mazingira magumu vinakuwepo, lakini havipo katika ule tuseme zile sera au sheria zao zilikuwa hazipo madhubuti. Haya, sasa na ongezea
Niongezee. Hiyo ni kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nilishai kutembelea kituo, ingawa sasa hivi kilifuatiliwa kimefungwa. Kituo kimoja kina watoto 45, kina mama huyu mmoja, kweli anaweza kuwahudumia watoto
moja, kwa kweli inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Hawezi. Sisi kwanza tunashukuru sana SOS. SOS imebarikiwa kutupa elimu, kulea watoto 12 wangapi na tuwapo ni kazi kubwa, lakini tuna elimu ya kutosha na siku hadi siku tunapata elimu. Kwa hiyo kuna vitu vilivyojengeka kwenye mioyo yetu au kuna package iliyojengeka ya kukufanya wewe uwe imara, na ndio maana akasema wenzetu, huyu mwenzangu akasema kwamba tunawaalika, sikualika tu, tunawaalika hata kwenye masemina, tunajitoa
Pate mafunzo.
sisi, tuna kipindi tunatoka sasa tunakwenda labda nje kwenye jamii, labda tunakwenda kwenye Tumbatu, tuna miradi yetu na nini, kwenda kutoa elimu. Sasa tunajua kama bado wenzetu kidogo, kwa sababu ulezi ni ulezi, lakini kuna vitu vya ziada tunapokwenda kuwaongezea, kuwasupport.
Sawa kabisa. Kwa kweli
Na kisha tunawakaribisha kama wapo vituo vingine waje.
Kwa sababu hatuwezi kuvijua, waje waone wasome, na wanaokuja kusoma waseme sasa, wenyewe mko hivi, sisi sasa tuko hivi, sisi tuko hivi. Tunaambia basi hii ndio utaratibu unaotakiwa kwenye malezi.
Sawa. Basi mimi naweza kusema kwanza maelezo ni mazuri sana na jamii natumai imenufaika kutokana na mchango wenu huu. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na kipindi hiki.
Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar CRC limeanzishwa kisheria likiwa na jukumu kubwa la kusimamia, kutetea na kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma hizo. Ewe mwananchi, acha kunung'unika na kulalamika pembeni. Kama una lalamiko, kero, maoni au ushauri wowote juu ya huduma za maji, mafuta, umeme na gesi ya kupikia, fika katika ofisi za CRC zilizopo Maisara nyuma ya jengo la Zura, mkabala na Gymkhana Hall kwa upande wa Pemba. Ofisi zetu zipo katika kituo cha gari za mkoani au jengo la wakala wa majengo Chake Chake. Tutakusikiliza na kukusaidia kwa kushauri jinsi ya kutatua tatizo lako. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0739112223 au kwa barua pepe info.zuracrc@go.tz au sanduku la posta PO Box 2238. Kumbuka, CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.
Inapatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika nchi iliyojaa upendo, amani, ucheshi na ukarimu, juu ya mawimbi ya bahari ya Hindi, katika visiwa vya kitalii na marashi ya karafuu. Hii ni Island TV, JioneeUtofauti.
Na tumerudi tena watazamaji wetu wa Island TV, tupo hapa na kina mama walezi wa kituo ama kijiji cha SOS ambao wanatoa malezi yaliyo bora kabisa kwa watoto mayatima na ambao waliokosa malezi mitaani au katika mazingira mengine ya kimaisha. Tuko nao hapa na wao wamejitahidi sana kueleza ni namna gani huduma zao na malezi yao wanavyoyatoa kwa watoto. Ni mazuri kabisa. Basi tukiendelea mbele, kipindi chetu hewani ni kipindi cha Tumfinyange Mwana. Tupo katika kumfinyanga, kumnyoosha, kumrekebisha ili kuweza kupata kizazi kizuri na mtoto mwema na mlezi mzuri wa baadaye. Tupo hapa tunaendelea na maelezo yetu. Haya, hebu tuambieni, tunaendelea. Watoto wa SOS ama katika kijiji hiki mnawapa malezi mazuri, malezi bora, chakula kizuri na kila kitu. Vipi kuhusiana na masuala ya elimu? Nyinyi wazazi na walezi mnatumia njia gani? Kama ni mtoto wa form 4 ama mtoto wa standard 6 ambaye anategemewa kufanya mitihani, ratiba zenu zikoje katika masuala mazima ya elimu kuhakikisha na wao wana perform vizuri kabisa mashuleni mwao?
Samahani sana jamani. Katika mambo yote yaliyokuwa yana kipaumbele SOS ni elimu. Kwa hiyo package yao ya elimu imejaa na imeshiba. Wa kwenda skuli kama kawaida, kuna walimu wa ziada waletwa mpaka majumbani kuma tuition, hawaendi tuition ya nje, wasoma ndani.
Ndio.
Sisi kazi yetu ni kuwasimamia na kuhakikisha wanafanya kazi zao wanaporudi vile, kama wana hizo homework zao, lakini tuition kila siku kuna walimu wanaolipwa kabisa wakuja kuwasomesha majumbani.
Kwa hiyo kwa hali zao hivi walizokuwa nazo haina athari yoyote katika suala lao zima la elimu, kujihisi labda Mimi niko lonely, basi hata performance yake iko mbaya darasani au mashuleni katika masomo.
Kuna vitu vinaweza vikajitokeza, kwa sababu kumbuka kama watoto tunawasomesha sisi au tunawachukua sisi ni wale wenye mazingira magumu, na mazingira magumu yanatokana hata kwenye haki zao zao. Kuna wengine wakapoma wafanya vizuri, wako Marekani, kwa Canada, wako South Africa wamefika, na wako wengine wa kawaida walikuwa na uwezo wao, wakitoka hapa labda atasoma zake labda vocational training, lakini anafanya vizuri baadaye, lakini ni uwezo wake wa masomo kwa hivyo, lakini akikosa huku kwenye elimu kabisa kabisa, ingia kwenye elimu za vocational training, kwenye mambo ya elimu stadi.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kutokana na maelezo yenu katika kituo chenu au katika taasisi yenu ya SOS, toka mtoto mnapomchukua mnamlea, mnamsomesha mpaka mnahakikisha kwamba yupo katika kujitegemea na yupo katika kazi, si ndio? Au katika kitu fulani ambacho kinamsaidia katika maisha yake. Aha, sawa. Kwa hiyo mnahakikisha hilo kwamba kijana mnayempokea, mnamlea, mnamjenga kifikra. Vipi kujitambua yeye mwenyewe katika swala la masuala ya kazi za tuseme ujasiriamali, kwa sababu wengine watoto wanakuwa upeo wao wa ufahamu kidogo uko tofauti, labda wengine wako na performance nzuri wanapata kazi zilizokuwa, lakini kuna wengine labda uelewa wake na labda masuala ya kusoma yeye kidogo mnakuwa mnampeleka katika swala la ujasiriamali au kama hizo kazi za mikono tuseme.
Wajasiriamali wapo.
Yeah.
Kuna mtoto nadhani sasa hivi ana shamba la kuku, ana sijui mbuzi, yaani ni mfugaji mkubwa alolelewa mwenyewe.
Kwa hiyo mnaliangalia.
Kuna mwingine mkulima mzuri tu mpaka kwenye mabati ya magazeti pia ameshatolewa.
Umeona eh? Kuna wengine labda wako katika mambo ya hivi kuandaa vitu hivi, sijui hizi mambo za achari nini, inategemea kila mtu na kile analoliweza. Ushanifahamu eh?
Sawa sawa sawa.
Fursa hizo pia unapata, ukiweza kile kile ulichokielekeza ndio hicho hicho utakachosaidia.
Kwa hiyo kupitia hili mnasema kwamba mnavumbua vipaji kupitia malezi yenu, mnaweza mkahisi huyu ni wa aina gani, mnaweza kumgundua na mnaweza kumuendeleza vipi kupitia wao, yani mkamjua huyu fundi cherehani, au huyu atakuwa mwalimu, au huyu atakuwa daktari. Mnaweza kugundua kupitia malezi ambayo mnawapa watoto.
Unaweza kugundua kwa sababu unajua mtoto yeye mwenyewe mara nyingi anakuwa anacho kile kitu ambacho yeye mwenyewe anakitamani. Unajua katika kila mwaka kuna fomu ambazo tunawajaza watoto. Kwa hiyo mwenyewe anasema anataka nini, anataka awe nani.
Uwe naye.
Kwa hiyo mara nyingi tunajaribu kupelekesha kule kule ambako yeye mwenyewe anaelekeza.
Anakuweza.
Kwa hiyo nasema mnatimiza zile ndoto zao. Sawa, eh? Kwa hiyo naweza kusema kwamba watoto wanaendelea katika vituo hivi na wao wanapata haki za msingi kama mnavyosema, na pia wanatimiza malengo yao na ndoto zao. Kwa sababu mtu anaweza kusema ndio kaenda kulelewa huko katika vituo vya mayatima, kujihisi kwamba hataweza kufikia ndoto zake au kufanikisha yale malengo yake. Haya, tukimalizia na kipindi chetu hiki cha Tumfinyange Mwana, maelezo yenu ni mazuri, mchango wenu ni mzuri kabisa. Sasa hebu tuambie, kuna msemo huu wa wahenga wanatumia sana, wanasema mtoto akuavyo, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Unaotetea vipi msemo kama huu? Tuanze na Bi Chakwera.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo kwa wakati tulionao sasa, unazungumzia
Unajua wakati huu tulionao sasa hivi, ni kweli mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, lakini kuna mambo mengine nayo ya ziada yaliyotuingilia sasa hivi, mambo ya utandawazi haya nayo yamekuwa yameshika nafasi kwa kusema kweli. Kwa hiyo tunajaribu kadiri ambavyo tunaweza, kiasi ambacho mtoto kule anakoelekea, unajua hili sawa lipo, lakini taratibu, kwa sababu utalifikia hili baada ya muda, lakini kwa sasa fanya hili ambalo hili litakapokuwa na mwongozo katika maisha yako.
Sawa kabisa. Na kuongezea lolote, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ni kweli kabisa, kwa sababu wewe mama ndio modo wa mtoto.
Na
Kwa hiyo mleavyo ndivyo akuavyo. Wewe mwenyewe ukijikita kwanza, ukajiangalia wewe mwenyewe niko hivi, na pale ndio unaanza kumwambia mwanangu, mimi nataka wewe, nataka uwe kama mimi. Namwambia nataka ni wewe uwe kama mimi, kutokana na mimi nilifanya hivi nikawa hivi, labda nilisoma mpaka hapa, sikubahatika kwenye kusoma, lakini nikafanya hivi. Sasa na mimi nataka nikulee wewe hivi.
sawa,
Kwa hiyo wewe kama mimi nataka nikulee hivyo, na wewe jisimamie mwenyewe, ili hata wewe ukija kuwa mama, mtu atakuja kwambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kwa sababu atasema alilelewa hivi na wazazi wake, alilelewa hivi na SOS, alifanyiwa hivi na SOS, na SOS kazi yake ni kwa shape kupitia kwetu wewe.
ndivyo akuavyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tusimamie huyo kumfinyanga.
Kumfinyanga manake mtoto. Sawa sawa.
Sawa kabisa, mimi niwashukuru sana, maelezo yenu ni mazuri na ya kina. Natumai kabisa jamii na waliweza kuangalia kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana wameweza kupata elimu, wameweza kupata nasaha, ushauri kutoka kwa kina mama zetu hawa walezi ambao wanatoa malezi yaliyo bora kabisa kupitia katika kijiji hicho cha SOS ama kituo hicho cha SOS. Kuna lolote la kuongezea kabla hatujamaliza kipindi chetu cha Tumfinyange Mwana?
Cha kuongezea ni kwamba wazazi tujitahidi katika malezi ya watoto. Dunia hivi sasa imeelekea kwenye utandawazi. Kwa hiyo tusiwaachie watoto wakabezi sana katika yale mambo, ingawa kuna mambo yanastahiki, kwa sababu tulivyolelewa sisi na enzi zile mambo yalikuwa hayajakuwepo, yananufaisha, lakini kuna mengine wasije wakavuka mipaka ile ambayo wakafika kule ambako hawastahili kufika.
Sawa. Maelezo yako ni mazuri. Haya, kuna lolote la kusema kuhusiana na jamii, mbali ya kwamba ya katika kituo chenu cha SOS, hata katika jamii ya nje, malezi na watoto unasema?
Mimi nadhani na niambie jamii tubadilike. Sisi tulilelewa katika mazingira hayo. Mazingira tuliolelewa sisi, tunaweza tukasema yalikuwa magumu, lakini hayakuwa kama yalivyo sasa hivi. Kwa sisi wenyewe wazazi kwanza tubadilike, tutengeneze ule ulezi wetu utu modern, pengine twende nao kwa wakati huu. Unifahamu? Na kikubwa ni kuwakumbatia watoto, si kuwakumbatia tu kwa starehe, yani unapomkumbatia ukamlea tofauti na tulivyolelewa sisi, kuna mambo mengi utayapata na mengi yatakusaidia na yeye mwenyewe atasaidia, kwa sababu kama hukumkumbatia wewe mtoto leo, kuna mtu mwingine nje atakwenda kumkumbatia, na atakapomkumbatia hujui atamkumbatia mkumbatio gani. Je, utamuongoza katika maisha yake? Je, utampa fursa? Lakini kama utamkumbatia, utakuwa naye karibu, utazungumza naye, utamfahamisha, ule ukaribu ndio utakaomfanya yeye aone ule urahisi, au utakuwa urahisi kwenye maisha yake, utampa nafasi kiasi fulani.
Basi mimi naweza kusema kwamba ninashukuru sana kwa maelezo yenu mazuri kabisa ya kina. Jamii imeweza kuelimika kupata mchango huu kutoka kwa mama zetu hawa wa kituo cha SOS. Wanalea watoto wao pale vizuri kabisa. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya mwanzo ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, ya tulikuwa na wageni wetu hawa. Tuende sehemu ya pili ya upeleko.
Habari yako Mtanzania, jina langu naitwa Abdu Marash. Leo nakukaribisha katika ulimwengu wa furniture, New Home Furniture. Mimi ni mdau na mpenzi wa furniture, na kusihi unapohitaji furniture bora, imara na za uhakika, fika mwenyewe New Home Furniture.
Island TV tunakujenga kifikra, kimwili na kiakili.
Watazamaji wetu wa Island TV, baada ya kupata mapumziko mafupi na kumalizika sehemu ile ya kwanza kabisa ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, tunamalizia malizia sehemu hii ya mwisho kabisa ya Ubeleko. Ubeleko ni sehemu ambayo huwa inazungumzia tahadhari, usalama na ushauri kuhusiana na malezi ya watoto. Lakini kwa siku ya leo tunaenda kuzungumzia usalama ama tahadhari juu ya matumizi ya kisu kwa watoto wadogo. Baadhi ya wazazi ama baadhi ya walezi huwa wana kawaida ya kumtuma mtoto kisu. Kisu kinatumika katika pilika mbalimbali, kukatia katia viungo, kukatia katia nyanya, viazi, nyama na mambo yote ya kukatakata hapa na pale katika mazingira ya nyumbani. Lakini kisu hiki ni kitu ambacho hatari sana, hasa kwa mtoto mdogo. Unaweza ukamwambia mtoto, kaniletee kisu. Kisu ni kitu cha hatari. Karejeshe kisu. Kisu ni kitu cha hatari. Mtoto huwa ana mazingira ya kuona vitu mbalimbali kupitia TV, kupitia sehemu ambazo ameona matumizi ya kisu. Anapenda kujaribu kukatakata, anaweza akajichinja yeye mwenyewe mtoto mdogo. Kisu kile vile vile aliwahi kuona katika labda TV, michezo ama movie, ama hizo tamthilia, anamjeruhi mtu, labda ameona video anampiga mtu kisu. Akiwa na kile kisu, mtoto mdogo yule anapata lile wazo ama kumbukumbu kwamba naye afanye vitu kama hivyo vya hatari kabisa ambavyo havifai. Kwa hiyo wewe mzazi, mlezi, mchungaji wa familia, upo nyumbani pale katika mazingira ya kumlea mtoto wako, hakikisha kisu unakihifadhi sehemu ambayo salama na hawezi kuifikia kabisa mtoto kama huyu, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kisu ni kitu ambacho kinaweza kuleta janga, athari wakati wowote kwa mtoto mdogo. Kisu kina athari kubwa sana kwa yeye mwenyewe. Anaweza akaenda akatoka nje, labda akajaribu kufanya kama vile watu wanavyokata mapanga, kupigana, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo ameona sehemu na yeye anajaribu. Kwa hiyo wazazi, walezi, tuwe makini sana katika swala kama hili la kuwalinda, kuwachunga watoto wetu, kujiepusha na kufanya vitendo kama hivi vya hatari hatari. Kweli watoto tunawatuma hapa na pale, lakini wewe kama mzazi na mlezi, angalia cha kumtuma, si kisu, kwa sababu ni kitu hatari sana. Watoto tunawapenda, tutawalinda na tunawabeba kwa ubeleko. Na hii ndiyo sehemu yetu ya mwisho kwa siku ya leo, na nikushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuweza kuangalia kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, na natumai kabisa umeweza kuelimika. Umepata elimu iliyopana kabisa kuhusiana na masuala mazima ya kulea watoto wetu. Kwa siku ya leo tulikuwa na wageni wetu wa kina mama hapo, wamekuja kutueleza ni namna gani watoto wale mayatima, watoto walioko katika mazingira ya magumu kabisa ya malezi, wanawalea, wanawatunza, wanawashughulikia, na taasisi yao ya SOS inawashughulikia vipi. Hakika imefanya jambo zuri kabisa na la kupewa hongera kwao. Basi sina la ziada, mimi niseme tu wewe mtazamaji usiache kuangalia kipindi hiki kila siku ya Jumatano saa 3 usiku na marudio yake siku ya Jumapili saa 8 mchana. Vile vile kipindi hiki kinapatikana ndani ya mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, vitu kama hivyo vinapatikana, kinaandikwa Island TV TZ. Basi utapata vipindi hivi vya Tumfinyange Mwana. Tumfinyange Mwana kwa elimu ya malezi yaliyo bora kabisa. Mimi sina la ziada ndani ya kipindi hiki, nimezungumza mengi tena, natumai wewe mtazamaji umeweza kunufaika na kupata angalau elimu kuhusiana na malezi haya yaliyo bora kwa watoto wetu. Langu jina ni Khadija Abu Chachi yake, ni mdau mtetezi wa haki za watoto na malezi ya watoto. Mpaka siku nyingine tena, panapo majaliwa, asanteni.